Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, na leo tutakwenda kusoma almusnadu ilaihi bial. Kwa maana almusnadu ilaihi ni kitu ambacho kinapochegemezwa katika kitu chengine, lakini tutakwenda kutazama bial kwa kutumia neno al biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lengo la msingi ni kwamba tunapofasiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala au tukafasiri maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, basi tuyafasiri katika ufasaha wa hali ya juu kabisa, ili tunapotoa hukumu basi hukumu zetu ziwe zimekwenda shule biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu bila kuwa na vitu hivi, kama utatoa hukumu ukatafsiri Qur'ani, ukatafsiri maneno ya Bwana Mtume Muhammad, ukafasiri maneno ya wanavyoni, na hata ukanunua vitabu na kujisomesha mwenyewe, maana yake kukosea kwako kutakuwa kwingi zaidi kuliko kupatia kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa ndugu zangu? Naam. Kwa hiyo leo tutakwenda kutazama somo linalosema almusnadu ilaihi bial, kile ambacho kimetegemezwa katika jambo fulani, lakini lazima kiwe na alifu na lam, inaitwa maarifa katika lugha ya Kinahau. Tunakwenda sawa? Naam. Na tunasema yuta bilmusnadi ilaihi muarrafa bialil ahdiya. Bila shaka tunasema huwa inakuja hii almusnadu ilaihi, kile ambacho kilichochegemezeshewa, bialil ahdiya, huwa inakuja na alifu na lam, lakini hiyo alifu na lam inakuwa kwa ajili ya ahad. Tunakwenda sawa? Maana yake al aljinsia, yani ni al inayotafsiri jinsia biiznillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Jinsia kwa mfano kasema atanzaniyu, maana yake jinsia yako ni Mtanzania. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo al inaitwa al liljinsia liaghradin, hii ina malengo pia ikija katika maneno ya Mwenyezi Mungu au ikija katika maneno ya Mtume au ikija katika maneno ya wanavyoni na hata kanuni zinazotafsiria sheria biidhnillah. Tunakwenda sawa hapo? Sasa tunatazama al al-ahadiya, hii al ambayo inafanya kazi ya ahadiya, tadkhulu ala almusnadi ilaihi, inaweza kuingia katika kitu ambacho kimetegemezewa hukumu zake hapo, Tunakwenda sawa? Lakini lilisharati ila fardin mahudin kharijiya, ni kwa sababu ya kutoa ishara ila fardin, ya kitu kilichojipwekesha, lakini kitu chenyewe maahudin, kilichowekewa ahadi, kharijiyan, nje ndani, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii inakuwa minal mukhatibin, kwa watu wanaoelezwa. Tunakwenda sawa? Kwa watu wanaofanya nini? Wanaoelezwa. Wa ahadihi, na ahadi yake, yakunu, inakuwa katika hali ifuatayo. Leo nakwenda haraka haraka kidogo, sawa? Moja, imma bitaqaddumi dhikrihi sarihan, imma al-ahadiya, inawezekana ikaja kwa lengo la kufanya tasrih, kwa maana kuweka wazi, baada ya kuwa imetangulia sentesi iliyokuwa wazi, alafu inakuja al. Kwa maana gani inakuja katika mazingira hayo? Kimaarifa tunakuwa tunaita al ya namna hiyo inakuwa ni al ahadiya kinaiya, katika hali za aina moja au nyingine, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa maana ka kaulihi ta'ala, kama jinsi ambavyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema kama arsalna ila fir'auna rasulan, kama jinsi ambavyo tulivyomtuma sawa kwa Firauni nani? Mtume. Manake tayari inajulikana, ni maneno mepesi yako wazi, sawa, kama jinsi ambavyo tulivyomtuma kwa Firauni nani? Mtume. Si maneno yamekwisha hao? Sikiliza maneno sasa. Allah anasema fasa firaunu rasula. Unaona hii alif na lam ndio tunayoisoma sisi. Faasa firaunu rasula, na Firauni alichokifanya sasa, alikuwa na ahadi ya kufanyaje? Ya kumpinga Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa nini hapa kama arsalna ila firauna rasulan haina ar-rasula? Sawa, kwa sababu haya maneno ni tasrih, ni maneno yako wazi. Sasa inakuja faasa firaunu rasula, Firauni akamuasi Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Sasa hii al kwa mujibu wa taaluma kwa watu wa balagha inaitwa ahadiyun au liahadi tasrihia, yani ni ahadi kwa ajili ya kuweka wazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani inaitwa al lilahadi tasrihia, yani ni ahadi ambayo inayoweka wazi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa sababu anayeambiwa maneno haya ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammadin, lakini anapewa historia ya nani? Ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Ndio Mwenyezi Mungu anasema faasa firaunu rasula, Firauni akamuasi mtume baada ya kujiwa na maneno yaliyo wazi kabisa biidhnillah. Ndio maana ikaingia al lilahadi tasrihia, sawa. Kwa hiyo lazima ukiona al sehemu yoyote imeingia al lilmaarifa, lazima kwanza utake kuijua al iliyoingia hapa inafanya kazi gani. Tunakwenda vizuri? Na ndio maana tunasema siku zote ukimwona mtu atafsiria neno kwa neno vitu hivi havijui, huyo ni mwalimu usinibaini, achana naye, atakupotezea muda kwa kunukunukuu tu, qala fulani qala fulani, huyo hamna kitu. Turejee katika misingi ya ilmu, kwa sababu tumewekewa taratibu za kanuni za maarifa na ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa ndugu zangu? Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa Firauni akamuasi ar-rasul. Kwa nini? Hii inaitwa al lilahadi tasrihia, maana yake inaonyesha ahad, lakini imewekwa wazi katika hali ya aina moja au nyingine. Matukio yaliyofanyika wakati wa Nabii Musa na Firauni ni matukio Mwenyezi Mungu anamwekea wazi Bwana Mtume Muhammad, ndo maana ikaja neno ar-rasul, maana yake limewekwa wazi. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika imma bitaqaddumi dhikrihi, sehemu ya pili inawezekana ikaja al bitaqaddumi dhikrihi, kwa kuwa kilichotanguliwa kutaja kwake talwihan, ni kwa ajili ya kuhimiza.
Tunakwenda sawa? Inawezekana ikaja al, lakini al yani neno lilotangulia nyuma yake linaonyesha hii al ilipokuja inakuja kwa lengo moja tu. Lengo lake ni nini? Atalwiha, maana yake ni kwa ajili ya kuhimiza tu basi. Inakuja katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Ka kaulihi taala, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walaisa dhakaru kal untha, walaisa dhakaru al adhakar. Tunaona kuna alifu na lamu hapa eh? Walaisa dhakaru kal untha. Mwenyezi Mungu anaeleza habari alikuwa akieleza nani? Mzee Imran. Mzee Imran alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu amjaalie apate mtoto wa kiume. Mtoto huyo wa kiume atakayekuja kutumikia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwa maana Baitul Muqaddas, Jerusalem. Lakini sasa baada ya hapo sasa kukatokea nini? Walaisa dhakaru kal untha, na hakuwa mwanamume ni kama mwanamke. Maana yake adhakar, kwa nini tunasema hii inakuwa ni al-ahadiyya tasri, yani ahadiyya tunaita talwiha kwa ajili ya kuhimiza, au kinaia kwa ajili ya kinaya, kwa maana ya fumbo. Ni kwa sababu ifuatayo. Fadhakar, mwanamume, wa in lam yakun masbuqan sarihan, hata kama ikiwa akiwa hakutanguliwa na sentesi ambayo iliyoweka wazi, illa annahu, isipokuwa kwamba huyo mwanamume, isharatu ila ma, kuna ishara ya neno ma limetangulia hapa katika hii aya. Ma ni nini fil aya, katika aya iliyotangulia kabla ya aya hii. Aya iliyotangulia inasema nini? Rabbi, Mola wangu, inni nadhartu laka, mimi nimeweka nadhiri kwako wewe. Sawa, yani mama yake na mama Mariam, mama yake na mama Mariam, mke wa bwana mkubwa mzee Imran, alipopata ujauzito akasema, rabbi inni nadhartu ma laka ma fi batni muharrara, anasema Mola wangu mimi nimeweka nadhiri kwako ma, umeiona ima ma, kwa kile ambacho fi batni, kilicho ndani ya tumbo langu, muharraran, ya kwamba nitakiweka rehani kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa hii ma nini maana yake? Fa innahum, hakika ya wao, kwa maana Imran pamoja na ndugu zake, kanu yuharriruna likhidmat baiti lmuqaddasi, walikuwa wakimweka rehani katika kuitumikia nyumba tukufu ya Allah. Hawakuwa ni wenye kuwaweka rehani illa dhukur, isipokuwa wanamume. Wa huwa almaaniyu, na ndicho alichomaanisha kwa bima, kwa neno ma, hichi kilicho katika tumbo basi kiwe ni kizazi cha kiume, kiwe ni kitoto cha kiume, kwa sababu nataka nikiweke rehani katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tunakwenda sawa? Sasa baada ya aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka mbele walaisa dhakaru kal untha, na hakuwa huyu mwanamume kama mwanamke, kwa sababu akiwa mwanamke siwezi kumtoa akawa rehani katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Wayusamma ahadan kinaiya, kimaarifa katika fani ya balagha hii al inaitwa al lilahadin kinaiya, yani al inayofanya kazi ya kuwa hili ni fumbo, lakini talwihan, kwa lengo la kuhimiza Mwenyezi Mungu. Ma tayari ni ina ishara ya mwanamume, kwa sababu anaitumikia Baitul Maqdis ni nani? Ni mwanamume. Sasa walaisa dhakaru inafuata nini? Talwiha, kwa ajili ya kuhimiza, kwa sababu hii inakuja inakuwa ni al lilahadi kinaiya, imewekwa ahad kwa ajili ya fumbo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lilofumbuliwa katika aya iliyopita biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo ukimwona mtu anatoa aya sawa, Allahu khalaqakum min khalaqakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba, wa ambatakum minal ardi, lazima uanze kwanza al ardi. Hapa hii al ni al gani katika mazingira kama haya? Tunakwenda sawa?
Sio kurupuka kurupuka tu unatoa toa hukumu za ugoko, unatafsiri tafsiri vitu vya ajabu ajabu. Fani hizi ukiwa unatulia kimya kama unanyolewa vile, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa? Hii inaitwa al lilahadi kinaiya, kwa maana inafanya kazi ya ahadi na kazi za fumbo iliyokuwa kutokana na kile kilichokuwa talwiha katika ile iliyotangulia, kule kuhimiza kwa jambo ambalo tayari limetangulia kufanyaje, kutajwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa imma bihudhuri bidhatihi, imma inawezekana ikaja al inayoonyesha kuhudhuria kwa kinachohitajika kwa dhati yake, kwa ukamilifu wake. Ndiyo maana yake. Yani inawezekana ikaja al inaonyesha kuhudhuria kilichotakiwa kufika kwa ukamilifu wake. Tunakwenda sawa? Kama vile katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema alyauma akmaltu lakum dinakum. Mwenyezi Mungu ameanza na al. Tunaona hii al maana yake bihudhuri bidhatihi, maana yake ni al inayofanya kazi inayoonyesha ni kuhudhuria kitu katika ukamilifu wake. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo sio kila al ni maarifa, maarifa ni maarifa inayofanya kazi ya maana gani hapo ilipokaa, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ndio maana mtu akija qala Allahu Taala, unamsikiliza tu, anasoma aya yake, akimaliza unaanza sehemu moja moja, unaanza na al. Hii al inakwendaje? Oh, unajua, hakuna cha unajua unajua hapa. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya ndio maalumati yenyewe. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Yani aya nzima wewe ukitoa lazima upite katika majambo, kila neno watu wanakuning'iniza hapo, ndio maana yake. Tusemeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kwa hiyo imma bihudhurihi bidhatihi, imma inaweza ikaja al ikionyesha ya kwamba ni kuhudhuria kwa kitu katika ukamilifu wake, au bimaarifati samii lahu. Wakati mwingine inawezekana ikaja al kwa sababu huyo anayesikiliza anajua zaidi kuliko wewe unayeuliza. Inaweza ikaja hivyo. Kwa mfano, mtu anaweza kusema hal inaqada almajlisu, hal inaqada almajlisu, je, kikao kimekwisha? Ukiona mtu anauliza je, kikao kimekwisha, maana yake yeye hajafika katika hicho kikao, kwa hiyo anauliza kwa aliyokuwepo katika kikao. Ndio maana imekuja halinaqada al majlis, kikao kimekwisha, kimekamilika. Sawa. Kwa huyo anayeuliza hivi akiweka alif na lam, maana yake inaitwa al lihudhuri dhatihi, ni kwa yule ambaye alihudhuria kutokana na ukamilifu wake, anajua kilichohudhuriwa ukamilifu wake upoje katika mazingira kama haya. Kwa hiyo al inafanya kazi za namna hiyo. Kwa hiyo asije mtu akatusomea somea tu hadithi. Adduau huwa alibada, dua ni huwa alibada, ina alifu na lam. Hii al ni al ipi? Katika maani zake ni al inafanya kazi za aina gani? Ukiwa hujui tulia kimya, acha watu wakupeleke shule alifu kwa ujiti, mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah. Mbona patamu hapo? Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wa yusamma ahadan hudhuriya, na hii inaitwa al lilahadi hudhuriya, yani al inayofanya kazi ya ahadi, lakini ahadi yenyewe inakuwa hudhuri kwa mtu ambaye aliyehudhuria katika jambo kwa ukamilifu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Ndo balagha hiyo, ujue mambo yaende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunakwenda katika al jinsia. Al ikiwa ya jinsia inakuwaje? Nataka sasa hapa tusome kwa haraka haraka. Watusamma lamu alhaqiqa, inaitwa ni lam ya hakika, yani inathibitisha majambo. Hii sasa tadkhulu ala almusnadi ilaihi, inaingia katika jina la lilochegemezewa majambo. Ndio mara nyingi inaingia hiyo al katika jina ambalo jina hilo limechegemezewa majambo ya aina fulani. Liaghradi arba'atin, kwa malengo manne. Malengo mangapi? Adduau, alif na lam. Huwa alibada, alif na lam. Hii al ni al gani na imeingia kwa aghradu gani, kwa malengo gani?
Lazima utuambie, sio tumekurupuka tu dua, dua ni ibada, dua ni ibada. Ndio hivyo kweli? Hii ni hatari ujue. Mzee Rama, unanielewa?
Nakuelewa mshekhe.
Tayib. Sasa katika mazingira kama haya, sehemu ya kwanza inaweza ikaingia al lilisharati ila alhaqiqa, ikiwa inatoa ishara ya uhakika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, min haithu hiya, kwa kiasi ambayo hiyo al namna itakavyoingia, biqat'i nadhar an umumiha wa khususiha, kwa ajili ya kufanya qat'i nadhar. Qat'i nadhar maana yake kuondosha mitazamo mingi. Inaingia al kwa ajili ya hakika, kwa ajili ya kuondosha mitazamo mingi, ima mitazamo hiyo iwe ni ya amu au iwe ni mahsus, inaingia kwa ajili ya kuondosha katika mazingira kama haya. Si tunakwenda sawa hapo? Katika mazingira kama haya tunasema nini? Tunasema nahau, mfano al-insanu hayawanun natiqun, mwanadamu ni mnyama anayesema. Asa anaambie mtu mwingine mnyama anayesema ni nani? Yupo anayetamka kwa maneno haya. Al-insan, hii al ndio inaitwa al liljinsia au al aljinsia. Ni al ambayo inafanya kazi ya jins. Kwa nini? Na kufanya kazi ya uhakika wa kile ambacho kinachozungumzwa. Hakika mwanadamu ndiyo kiumbe au ndiyo mnyama anayezungumza. Ukisema al-insanu, tafsiri sahihi ni kusema hakika mwanadamu ndiye mnyama anayezungumza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al al-ahadiyya, tumeona aljinsia, tumeona jinsia lamu alhaqiqa, maanake inaitwa ni ya hakika. Kwa hiyo kusema al-insanu, maana yake halisi unasema hakika ya mwanadamu ni mnyama anayetamka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mzee Rama, tunakwenda sawa? Lazima uwe na rumuzi ili mambo yaweze kwenda. Watusamma lamu ljins, na hii lamu inaitwa ni lamu ya jinsia, yani ndio jinsia ya mwanadamu ni kusema. Tunakwenda sawa? Lianna alisharata fihi ila nafsi ljins, kwa sababu ishara ya hiyo al inarejea katika nafsi ya jinsia ya huyo mwanadamu, ndivyo alivyo katika kuzungumza, ndio maumbile yake. Tunakwenda sawa? Aya, biqat'i nadhar anil afrad, bila kusema, yani hii sasa imekuja kwa kukata mitazamo anil afradi, kutoka katika viumbe wengine. Ukisema tu mwanadamu ni mnyama anayezungumza, hakuna mnyama mwingine anayezungumza, bali ni nani? Ni mwanadamu. Inaondosha makundi makundi, kusema kuna labda kasuku, kuna inaondosha. Kasuku anaiga tu, hasemi. Ndio maana ukimuuliza maana yake nini unachokisema atakwambia sawa. Wanahau, na mfano ukisema adhahabu athmanu min alfidda, dhahabu ina thamani zaidi kuliko nini? Manake hii inaitwa al liljinsia, yani ni al ambayo inafanya kazi ya jinsia wal haqiqa, inafanya kazi ya jinsia na uhakika. Ukisema adhahab, maana yake tafsiri halisi itabidi useme hivi, hakika ya dhahabu ina thamani zaidi kuliko fedha. Hakika ya dhahabu ina thamani zaidi kuliko yani fedha. Haya, lakini namba mbili tunasema au lilisharati ila alhaqiqa, inaweza ikaja al kwa ishara ya uhakika, fi dhimni fardi mubhamin, katika ikibeba dhamana ya kundi ambalo limekuwa kama fumbo, yani dhamana ya kitu kilichokaa kama fumbo. Wakati fulani inakuja al liljinsi kwa ajili ya uhakika wa kuwa dhamana ya kitu kilichokaa kama fumbo, idha qamat alqarinatu ala dhalik, lakini kukiwa na karina na alama sawa inayoonyesha hapa hii kimekaa kama fumbo vile katika mazingira kama haya. Kaqaulihi taala, kama vile maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa akhafu, nina hofu, an yaakulahu adhibu, kwamba inawezekana akamla adhibu, huyu mbwa mwitu. Hili ni neno la fumbo. Neno la fumbo kivipi? Inawezekana wakamuua wakasema adhibu.
Inawezekana akafanya hivyo akasema adhibu. Hii ndio ikaingia alifu na lamu liljins, kwa ajili ya nini? Jinsia alhaqiqa fi dhimni fardi mubhamin, kwa ajili ya kuondosha yani fardi ambayo ipo katika mfumo wa fumbo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Haya mambo yanahitaji mtu mwenye akili nyingi. Ukiwa na akili ndogo, tulia katika neno kwa neno huko, sawa? Surat Yusuf aya 13. Wa madkhuluha fil maana kanakira, lakini kinachoshangaza ili neno namna lilivyokaa, ukilitazama limeingia katika maana kama nakira vile, sawa? Nakira maana yake ni jina ambalo halina alifu na lam. Maarifa ndio jina lenye alifu na lam. Sasa ukitazama maana yake akhafu an yakulahu dhiibu, na hofu asije kuliwa na mbwa mwitu, kwa kuwa ni mbwa mwitu ambaye asiyejulikana, imekaa kama nakira, kama fumbo, sawa, katika mazingira kama haya, sawa. Fayuamilu muamalatuha, basi hufanya kazi katika kazi zile za nini? Za nakra. Watusama katika hali ya namna hii inaitwa lamul ahadi adhihni, inaitwa ni lamu ya jinsia, lakini inayotumia akili. Adhihni inakuja kwa vipimo vya kiakili, ndio unapata majambo katika hali za namna hii. Sasa kuna mtu anaweza akakwambia mtu anatafsiri Qur'an kwa akili yake. Ukikosa akili unaweza kutafsiri Qur'an wewe? Anatafsiri kwa akili yake. Ukikosa akili unaweza kutafsiri Qur'ani? Mungu anasema ataamuruna nnasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Allah anasema mnaamrisha watu wafanye mema, sawa, na nafsi zenu mnasahau, na Qur'ani mnasoma, mna akili kweli nyinyi? Afala taqil, manake matumizi ya akili yanatakiwa ili kupata usahihi wa mambo. Ukikosa akili manake basi na wewe unakuwa ni mtu wa namna gani? Kuna watu wanatafsiri maneno wanavyoni vibaya. Umirna bittibai, wanasema tumeamrishwa sisi kufuata tu. Hatujaamrishwa kufuata sisi, kufuatafata tu ndio tunafuata. Tumeamrishwa kusoma, baada ya kusoma tuyajue tuliyosoma, ndio tufate ala dhauin sahihi, katika mwangaza. Sino maana umirna bittiba, al-ittiba'u sinatokana na binau al iftaala. Tunaenda sawa? Binau, watu wa sarfa wanajua, sio kufatafata tu. Umirna bittibai, tumeamrishwa kufata. Nani anatafsiri maneno haya kwa namna hiyo? Maneno hafasiriki hivyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hii sasa inaitwa al lilahadi adhihni, ni ahadi ambayo inatumia nini? Akili, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, au lilisharat ila kulli alafrad, au kwa ishara katika kila aina ya kundi, allati yatanawaluha allafdhu, ambayo imekusudiwa katika tamko, bihasbi lugha bimuawanatin qarina, kutokana na aina ya lugha namna ilivyotumika, na hii inakwenda kwa maana zilizoambatana na qarina. Qarina maana yake ni kiambatanishi kinachoonyesha hapa kuna maani ambayo bila shaka inahusu katika jambo fulani, tena halian, ikieleza hali. Nahau, mfano kusema alimul ghaibi wa shahada, ye Mwenyezi Mungu alimul ghaibi, ndiye mjuzi wa ghaibu, alghaibi, sawa, wa shahada. Hii al inafanya kazi ya namna gani? Tunasema ai, maana yake kullu ghaibin, ghaibu zote Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake hii al alimul ghaibi, maana yake ni mjuzi wa ghaibu zote, ukitaka kutafsiri sahihi, au mjuzi wa kila ghaibu, wa shahada, na anashuhudilia kila tukio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa shahada, na anashuhudilia kila tukio. Kwa nini tunatafsiri ni mjuzi wa kila? Kwa sababu imeingia al, sawa. Al hii inafanya kazi gani? Lil ahadiyya, na inafanya kazi ya ahadia katika hali ya namna gani? Ahadia lilqarinati lafdhiya, kutokana na karina ya maneno inakuwa katika hali ya namna hiyo. Mwenyezi Mungu anajua ghaibu zote. Mwenyezi Mungu anajua, ameshuhudia matukio na matendo yote.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko hivyo. Tunakwenda sawa? Sasa wewe ukitolea aya alimul ghaibi wa shahada, tunakaa hapo kwanza. Wewe kama ni mwana wa ilmu, tunaanza hapo. Alimu hiyo ni ismul fa'il min thulathi almujarrad. Swali, kwa nini je min thulathi almujarrad? Alafu mbele kuna alghaibi, sawa? Alghaibi inakuwaje hii? Sawa? Alif na lam inafanya kazi gani? Inaonyesha nini? Istighraq, sawa? Kama ni istighraq ya hali ya aina gani katika mazingira kama haya? Tunakwenda sawa? Lazima utuambie kwanza kama wewe ni mwana ilmu, ili ufasiri mambo yaende sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Namalizia, tunakwenda sawa? Naona saumu kali, mmechoka eh? Au qarinati lafudhia, au kuwe na karina ya kimaneno. Karina manake ni kiambatanisho cha maneno ambacho kinakuja kubainisha haya tunayoyasema. Tunakwenda sawa? Lakini nahau, mfano ukisema innal insana, sawa, hakika ya wanadamu wote, la fi khusri, wapo katika hasara. Tunakwenda sawa? Innal insana, hakika wanadamu wote. Al in al, hii al ndio inaonyesha wanadamu wote, kila mwanadamu la fi khusri, yupo katika hasara. Ai kullu insanin, kila mwanadamu. Bidalili listithna, kwa dalili ya kwamba mbele kuna istithna inayovua. Ukisema qata'tu al-ashjara, al-ashjara maanake nimekata miti yote, illa banafasanja, isipokuwa mti wa zambarau. Kwa hiyo mti wa zambarau unautoa, unauvua, inaitwa harfu listithna, unavua katika hukumu ambayo iliyotangulia. Kwa hiyo hapa ukisema innal insana, hakika wanadamu wote kwa ujumla wao, al inafanya kazi ya istighraqa, al liljinsi wal istighraqa, inachukua kila kitu, sawa. Lakini katika mazingira kama haya tunasema la fi khusri, ipo katika hasara. Mbele aya inasemaje? Illa alladhina amanu wa amilu salih, isipokuwa walioamini na wakafanya matendo mazuri, hawa hawaingii katika nini? Maana yake hii kwanza imechukua wote. Ni sawa ukisema la ilaha, mpaka Allah anaingia humo humo ujue. La, afu ukasema illa la, unamvua sa Mwenyezi Mungu kumtoa katika hukumu ya mwanzo, anakuwa na hukumu yake nyingine. Tunakwenda vizuri? La ilaha illa Allah, sawa. Qata'tu al-ashjara illa shajaratan, nimekata miti yote isipokuwa mti. Kwa hiyo mti mmoja haukuingia katika hukumu ya kukatwa. Tunakwenda sawa? Ndio mambo jinsi yalivyo. Maarifa haya ukiwa huyajui, tulia, kaa kimya, njoo darasani, watu wana ilmu watakusomesha inshallah biidhnillah. Semeni inshallah.
Inshallah.
Mnanielewa nyinyi?
Naam.
Sawa. Baadahu hii na istithna imekuja baada yake, wa yusamma istighraqan haqiqiya. Hii kimaarifa inaitwa al lil istighraqi alhaqiqi, yani al ambayo inafanya imezamisha vitu vyote kiuhakika kabisa. Tunakwenda sawa? Maana yake wanadamu wote hakuna aliyobakia katika wenye kuingia katika hasara, isipokuwa mbele sana, isipokuwa wale ambao walioamini wanavuliwa sasa kutolewa katika hukumu ya wenye hasara, wanaingia katika hukumu ya wenye faida. Tunakwenda sawa? Haya, namba 4 ambayo ndo namalizia, au lilisharati ila kulli alafradi muqayyadan, au inawezekana ikaja al inaonyesha ishara ila kulli alafrad, ya vikundi fulani, lakini muqayyada, kwa kutoa mwongozo fulani. Tunakwenda sawa? Inawezekana ikaja al, lakini al inafanya kazi ya nini? Inafanya kazi ya katika makundi fulani, lakini kwa ajili ya kutoa mwongozo. Na mfano kusema jamaa al-amiru tujara, sawa, amiri aliwakusanya wafanya biashara, wa alqa alaihim nasaihahum, sawa, na akawapa nasaha zao. Jamaa al-amiru at-tujara, at-tujara, tunaona alif na lam hapa. Amiri aliwakusanya wafanyabiashara, alafu na akawapa nini? Akawapa nasaha zao, sawa. Ai jamaa al-amiru tujara mamlakatihi, sio kwamba alikusanya wafanyabiashara wote dunia nzima. Alikusanya wafanyabiashara Ambao wafanyabiashara wapo katika mamlaka yake. La tujara alalami ajma, sio wafanyabiashara wote duniani. Wayusamma, katika hali ya namna hii sasa, hii inaitwa istighraqan arfiyan au istighraqan tanbiha, inaitwa ni istighraq, imekusanya wote maalum, lakini kwa lengo la kuzindua tu, kuwazindua. Jamani, mnajua wana biashara mnayofanya, mbona zaka mtoi? Kwa hiyo amewakusanya akawapa jambo kwa lengo la kufanya nini? Kuwazindua. Hii inaitwa al atujara, inaitwa al lil istighraqi arfiya au lil istighraqi tanbiha. Sawa, kwa maana ni istighraq ambayo inafanya kazi ya kuwazindua au istighraq ambayo inafanya kazi ya kuwajuza katika baadhi ya majambo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ili uwe mtafsiri mzuri wa maneno ya Allah, uwe mfasiri mzuri ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad, lazima uwe unajua Qur'ani, unajua maneno ya Allah, maneno ya wanavyoni harfian, harufi moja moja, ndo mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Imamu Shafi'i na maneno anasema, lan tanala alilma illa bisittatin saumbika an tafsiliha bibayanin, kasema dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhin wa tulu zamani. Unakumbuka eh? Anasema bwana mkubwa, huwezi kupata ilmu ila uambatane na mambo sita. Imamu Shafi'i huyo, sawa, ila uambatane na mambo akasema, saumbika bitafsiliha, nitakueleza hayo mambo bibayanin, kwa ubainifu wa hali ya juu, ili uweze kufahamu. Sawa. Kwanza, jambo la kwanza akasema dhaka, lazima uwe na akili mwanzo. Kitaka kusoma lazima uwe na akili, maana kuna mwenye akili na kuna anayejifanya ana akili. Hawa ni watu wawili tofauti. Sawa, lazima uwe na akili timamu kama unataka ilmu. Lakini kadhalika wa hirsun, na kuipupia ile ilmu ambayo unaitaka. Wewe unataka ilmu gani? Nataka ilmu ya sheria. Tafuta watu wa sheria, kaa kwa wanasheria wakusomeshe sheria. Si tunakwenda vizuri? Sio wewe umesoma hata ujulikane ulichosomea ni kitu gani na kurupukia kurupukia mambo. Inakuwaje haya mambo? Tunataka tujue wewe umesomea sheria mpaka unatoa hukumu. Kama hujasomea sheria kaa kimya, wapo wataalamu wa sheria au ndo waseme, sio wewe. Si tunakwenda sawa? Kwa hiyo wahirsun, na upupie ilmu ambayo unaitaka. Wewe unataka ilmu gani? Nataka ilmu ya jiolojia, nataka ilmu alfadha, masala ya anga. Tafuta wataalamu wa anga, wapo wengi tu watakusomesha. Nataka ilmu ya fiqhi, tafuta wanafiqhi, wapo wengi, usigugo gugo, utaleta shida katika dunia. Tunakwenda sawa? Unataka ilmu ya tarikh, historia, wapo wana historia, wafati watakusomesha. Unataka ilmu usul, masala ya usul, nenda huko. Sawa? Kwa hiyo katika mazingira kama haya anasema wa nini? Wa hirsu, na upupie ilmu. Alafu kisha akasema jambo la tatu, wa bulgha. Bulgha maana yake sio kusoma juu juu. Qala Ibn Batuta, qala Ibn Batta, qala Ibn al-Qayyim, qala Ibn Taymiyyah. Sio hivyo. Bulgha ni kwenda ndani katika ulichokisoma. Nyewe mnakumbuka mimi nilikuwa nawaambia siku zote, hata mtu akija kuambia hii ni glasi, na kweli ukitazama unaona glasi, usiridhike na kuona hii ni glasi. Kinachotakiwa kusoma ni kama mashekh zetu walikuwa wakituambia. Sheikh Umar Himidi Mkunda mara nyingi alikuwa anatuambia unapotaka jambo anza na aslul masala, lazima uanze na jambo. Imekuwaje kuwaje mpaka imefikia kuwa glasi? Hapo ndo kwenye ilmu. Ilmu sio kwamba ujue jina la hiki kitu kinaitwa glasi ndio elimu. Ili iwe glasi kuna hatua imepitia ujue. Sawa? Alkhazafu zile zimefanya majambo. Sawa? Watu wakatengeneza ikatokea glasi. Baada ya hapo sasa ndo tunasema wewe unaijua glasi, lakini kwa kutaja tu jina hii glasi bado hujajua shekhe. Arifta shay'a ghabat anka ashia, umejua kidogo, vingi hujui. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo akasema jambo la tatu bulgha, kwenda ndani kwa kina katika kuisoma hiyo ilmu. Usikubali na neno kwa neno. Wewe ukikubali kusoma neno kwa neno, wewe na mwalimu wako wote walimu usinibaini. Sisi mwalimu wetu Sheikh Mustafa bin Sheikh Alfani Muhammad Kiumbe, wakati anatusomesha pale Ghusnul Ghazali darasa la 4, alikuwa anatuambia ukienda kwa shekhe kwenda kusoma, umefika pale una tafsiri yako Ya Qur'ani, unafunua pale, shekhe anaanza kukusomesha qala Allahu ta'ala. Unamwambia shekhe, naomba niulize swali, yani katika maneno hayo tu. Naam, vipi? Anasema hii qala ni kitendo gani? Akwambia bwana mdogo, haya mambo ya qala hayana maana sana, chenye maana ni tafsiri, chenye maana ni tafsiri. Anasema chukua vitabu vyako ondoka, jua shekhe hakuna hapo bom. Lakini ukimwambia qala Allahu ta'ala, hii qala ni fi'lu gani? Anakuambia ni fi'lu al-ajwaf, ajwaf wawia ala babi nasara yansuru. Unanyanyuka, unampa mkono, unamwambia shekhe, hapa sawa, sasa nipo kwa mtu makini na najua nitapata ilmu makini. Lakini nahwu hazina maana sana, hazina mpango sana, sarfa hazina mpango sana, balagha sio vitu muhimu, sio vitu muhimu. Kitu muhimu usulul fiqh, usul. Wewe nani kukwambia maneno haya? Hiyo usulu unaijuaje bila kupita katika mabalagha haya? Utaijuaje? Sasa anasema wabulgha, nenda kina. Haya, jambo la nne, wa suhbatu ustadhin, ambatana sana na mwalimu. Mara kwa mara uwe na mwalimu, sawa? Uwe naye mwalimu, suhubiana naye na awe rafiki yako mwalimu. Sasa kuna watu hata walimu hawana, anaenda kununua kitabu au ana gugo gugo ndio mwalimu wake. Lazima utapotea tu. Mmoja utakosa adabu kwa sababu huna mwalimu wa kufunza misingi ya adabu. Mwangalie al-Imamu Shafi'i, miaka 12 anasoma adabu kabla ya kusoma elimu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Alilmu bila adabin jahalun, ilmu bila adabu jinga tu. Namalizia kwa kusubiana na mwalimu. Na kitu kingine akasema nini? Watulu zaman, na lazima ukae sana katika kuisoma ilmu. Huwezi kurupuka kwa mwezi mmoja eti umekaa umejifungia ndani unataka utoke umeiva balagha kwa kujisomesha mwenyewe. Yaani utajidanganya. Ukifika kwa watu, watu watakutoa makosa 800 kidogo. Kila ukiweka kitu watu wanapandia hapo hapo, wanagonga vitu. Labda amue kuacha tu, kwa sababu kuna wanadamu wengine wanajua sana, lakini anakuwa huyu achana naye, anafanya fanya juhudi naye anafanya fanya vijijuhudi juhudi fulani fulani, mashaallah. Kwa hivyo lakini ukizidi unagongwa tu vile vile. Watu wana maarifa, wanakaa nayo kimya tu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na makati unanielewa? Bila haya mambo shekhe, hamna kitu. Tutadanganyana tu. Na bahati mbaya watakao kusifia ni wale wale ambao na wao maarifa yao madogo. Yaani mtu hana hata juzu amma, alafu anajua huyu shekhe kapatia, yule kakosea. Si kituko hiko. Au ndio yale mambo ya zamani alikuwa anasema mimi sikusoma lakini huwezi kunidanganya. Kuna vitu vya hivyo duniani. Hukusoma alafu huwezi kudanganya. Si uongo. Utadanganywa vizuri tu. Tena inawezekana hayo maneno unasema ndio uongo mkubwa zaidi kuliko hata mengine. Hayo unasema sikusoma huwezi kunidanganya. Haya ndio uongo mkubwa zaidi kuliko hata huo unaosubiri uwe uongo. Ni hatari. Wewe una juzu amma yako, waache waliosoma wakosoane wao wenyewe. Wewe kaa pembeni, angalia kwenye haki, elekea huko basi. Mambo yanakwenda hivyo. Inshallah. Na mwisho niseme Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu. Ikiwa haya tunafanya Mola wetu na aridhia, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu biidhnika ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah,